Lengo kubwa ni kutoa tamko la TALGWU la kuishukuru serikali kwa kuwahamisha watumishi waliokuwa wanalipwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Tumezoea kusema wanalipwa na GF, General Fund, mfuko wa halmashauri, na sasa kulipwa na kupitia mfuko mkuu wa serikali kwa maana ya hazina. Ndugu zangu, kwanza kabisa niseme sisi kama chama cha serikali za mitaa ndio wasemaji wa wafanyakazi katika sekta ya serikali za mitaa nchini. Sisi ndio tunaowasemea wafanyakazi katika halmashauri zote nchini, tukianzia na majiji yote, manispaa zote, miji yote na halmashauri za wilaya zote. Sisi ndio wasemaji. Kwa mfumo wetu wa vyama nchini tumegawanyika katika sekta mbalimbali. Kwa sababu hili linagusa sekta ya serikali za mitaa. Ukizungumza mshahara ndio ujira wa kwanza wa mtu anayefanya kazi, na hili linagusa sekta ya serikali za mitaa tu basi, na ndio maana leo tukawaita hapa. Awali yote, napenda kuwakaribisha katika mkutano huu wa leo kati ya TALGWU na vyombo vya habari kama tulivyoalika hapa kwa ajili ya kutoa tamko la kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikia na kutekeleza kilio cha wanachama wetu waliokuwa wanalipwa kwa mapato ya ndani. Hapa nizungumze kidogo. Mshahara ni ujira wa yule anayefanya kazi, lakini ukiingia kwenye sekta ya serikali za mitaa, kwa asilimia kubwa zaidi ya 90% ya wafanyakazi katika sekta ya serikali za mitaa mshahara wao ulikuwa unatoka hazina. Lakini wako wafanyakazi ambao walikuwa wanalipwa na mapato ya ndani, yaani halmashauri ikikusanya kutoka kwenye ushuru sokoni, kwenye mazao, ndio wanawalipa mshahara. Hawa wengi karibu wote ni wanachama wetu, kwa sababu sisi ndio tunafanya kazi kwenye sekta ya serikali za mitaa. Kwa hawa ndio tunaowazungumzia, ni wale ambao walikuwa wanalipwa na mapato ya ndani. Serikali kwa bajeti hii imewachukua na kulipwa na mfuko mkuu. Naomba ieleweke kwamba kuna kundi la watumishi katika halmashauri mbalimbali nchini ambao mishahara yao ilikuwa inalipwa kwa kupitia mapato ya halmashauri. Kama nilivyosema, wanakusanya ndio wanawalipa. Kati ya watumishi hao wanachama wetu wa TALGWU walikuwa 645. TALGWU katika vikao na majadiliano mbalimbali na serikali, sisi kama watetezi wa wafanyakazi, kwa hili swala tulikuwa tulioni kwamba tunawagawa watumishi, wengine wanalipwa na hazina, wengine wanalipwa na halmashauri. Kwa tulianza mjadala wa muda mrefu na serikali kwamba kwa nini hawa watu wote wasilipwe na hazina, ili wawe wanapata mshahara kwa siku moja badala na wengine halmashauri tofauti kulipwa kwa kadri halmashauri inavyopata mapato. Kwa hiyo tulianza mjadala mbalimbali na serikali mara kadhaa ili kuzungumza changamoto hii, kero na kadhia kubwa wanaopitia wanachama wetu ambao mishahara yao inalipwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Aidha, mara kadhaa chama kimekuwa kikiomba serikali kuwapa mishahara watumishi hawa kupitia mfuko mkuu wa serikali kwa maana ya hazina. Tumefanya vikao kadhaa na serikali ili kuondoa changamoto mbalimbali zilizokuwa na wakabili ambao ni kama ifuatavyo. Niseme tu kwamba tumekaa vikao vingi, na kama mnakumbuka sisi tuko kwenye shirikisho la wafanyakazi. Hata mwaka huu ukienda kwenye risala ya Mei Mosi, sisi kama chama tulipeleka hili kwamba tunaomba wanachama wetu wale ambao wanalipwa na mapato ya ndani wahamishiwe kwenye mfuko mkuu. Lakini wanachama hawa walikuwa wanapata kadhia zifuatazo. Moja, kutolipwa mshahara yao kwa wakati. Unakuta wafanyakazi wanaopata mshahara kutoka hazina wanapata tarehe 25, tarehe 26, lakini hawa wanapata tarehe 30 na kwa maana kwa halmashauri zinangojea zikusanye ndio ziwalipe. Na baadhi ya halmashauri kama halmashauri za wilaya, ukienda Tandahimba kule wanategemea korosho.
Korosho ni msimu. Kuna kipindi ambacho hawana fedha kwa sababu hamna ushuru wa korosho. Kwa wanawalipa na wakati mwingine wanavusha mpaka mwezi kwa sababu hawana mapato ambayo ya kuwezesha kufanya shughuli zingine za halmashauri na wakati huo kuweza kulipa mshahara. Kwa hiyo walikuwa wanakosa mshahara kupata kwa wakati. Kukosa huduma za matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya kutokana na makato kutowasilishwa kwa wakati. Sasa kama wanapokosa kupata mshahara, maana yake hata kule bima ya afya makato yao hayaendi. Kwa hiyo wakienda na bima ya afya wanatoa mwezi mmoja tu, kama mwajiri hajachangia wewe huwezi kupata huduma. Wanachama wetu wameathirika sana katika eneo hili. Unatoka nyumbani unaenda hospitalini wanakwambia mwajiri wako hajaleta michango. Kwa hiyo huwezi kutibiwa na bima ambayo unayo. Ya tatu ni kutokopesheka katika baadhi ya taasisi. Natambua wafanyakazi wengi sasa hivi wanakopa kufanya shughuli zao, wanakopa mabenki kutumia mshahara. Sasa kwa mshahara ambao hauna continuity, hauna mtiririko mzuri wa kupatikana kwa sababu inategemea mapato ya ndani, mabenki yalikuwa na sita kuwapa mikopo hawa, kwa sababu wanajua wakati wa mwajiri kupeleka fedha hawatapata fedha kwa wakati. Ya nne, kupata usumbufu mkubwa kipindi wanapostaafu kutokana na makato ya michango kutowasilishwa kwa wakati katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunatambua kila mwanachama au mfanyakazi yoyote kwenye utumishi wa umma, yeye anakatwa 5% kwenye mshahara wake ili iende kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, na mwajiri anatoa 15%. Sasa kwa sababu alikuwa hapati mishahara, hii haya makato hayaendi kwa wakati, na yasipoenda kwa wakati yanatengeneza tozo kule. Kwa hata halmashauri nyingi zinadaiwa fedha nyingi sana mifuko ya jamii kwa sababu ya walikuwa hawapati mishahara kwa wakati, kwa hiyo kule kunachelewa kupelekwa yale makato. Lakini hata 15% sasa, kwa sababu mwajiri anakata 5%, mwajiriwa anakata 5%, mwajiri anatoa 15%. Kama ameshindwa kulipa mshahara wenyewe, hata 15% ile alikuwa hawapeleki kwenye mifuko ya hifadhi. Kwa hiyo inasababisha mtu anapostaafu kuta michango yake kwenye nani taarifa yake ile ya michango ina magepu. Kwa hiyo anashindwa kupata pension. Wakati pension ni fedha ambayo tunasema unaagana na mwajiri. Sasa wakati tunaagana unaenda kule unakuta tena matatizo. Kwa hiyo swala ambalo lilikuwa linakera sana. Kwa niaba ya wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania kwa maana ya TALGWU, napenda kuishukuru na kuipongeza serikali kwa kutekeleza swala hili mwezi Juni 2027. Tumeanza muda mrefu tunapiga kelele, lakini kwa sasa wametekeleza. Jumla ya wanachama 465 wameingizwa kulipwa na mfuko mkuu. Hili kwetu hili jambo kubwa sana. Hii ni hatua kubwa sana iliyochukuliwa na serikali, kwani sasa inaondoa kero ya muda mrefu. Swala hili litaongeza ari na morali kwa wafanyakazi wale ambao walikuwa mshahara wao inalipwa. Pamoja na pongezi hizi, tunaiomba tena serikali. Ukiangalia hesabu kule tumesema wale wanachama wetu walikuwa 445, lakini walioingizwa ni 465. Kwa tunaiomba serikali tena kuangalia upya. Wako wanachama wetu ambao wako 180 hawajachukuliwa. Na dhana hapa kwamba hawa wako kwenye halmashauri ambazo zina uwezo. Halmashauri kwa mfano hizi za majiji bado hawajachukuliwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kuwachukua hawa nao waweze kuingizwa kwenye mfuko mkuu ili kuhakikisha kwamba wanapata mshahara wao kwa wakati. TALGWU tunaiomba serikali sasa kwa kipindi hichi ambacho tunaomba wale 180 waweze kuzingatiwa nao kwa baadaye. Basi kwa sababu serikali ina imani kwamba zile halmashauri walizowaacha kutochukua wanao uwezo, lakini sisi tukikaa nao wanachama wetu still mshahara hautoki pamoja na ule wa hazina. Kwa tunaomba serikali kwa kipindi hiki ambacho kabla hawajaingiza basi watoe maelekezo kwenye halmashauri, unapotoka mshahara wa hazina na hawa mshahara wao utoke na makato mengine yote yaende, kwa sababu ziko halmashauri pamoja na uwezo Ilala, wapi, Kinondoni, bado kunayo hiyo shida. Watu wa hazina wanapata mshahara tarehe 24, lakini wengine wanapata mshahara umechelewa kidogo. Kwa tunaomba na hawa nao waweze kuchukuliwa, waweze kuingizwa katika mfuko wa hazina wote, kwani mshahara ndio msingi mkubwa wa kazi zetu. Tunapotembea kuwahudumia wananchi, tunapokaa maofisini tunahudumia wananchi, mwishoni kitu ambacho kinatupa faraja ni mshahara. Sasa Sasa usipopatikana kwa muda au nasikia wale wanaolipa kutoka hazina wamepata mshahara, afu nyinyi mnakuwa bado, mkienda wanasema oh, tunangojea tukusanye sokoni. Hapana. Kwa tukaomba pamoja na wao kuwaacha ambao nafikia kwenye manispaa na majiji, tuombe serikali iwazingatie kwa jumla, kwa sababu sasa wamebaki wachache sana. Lakini kwa kipindi hiki ambacho bado wanafanya utaratibu, ikiwezekana wachukuliwe kwenye bajeti ijayo au whatever, hao waajiri ambao wameaminiwa kwamba halmashauri zao zina uwezo wa kulipa, walipe kwa wakati, na deduction zao zile makato ya kwenye mshahara yanayoenda bima ya afya, yanaenda kwenye vyama vya wafanyakazi kama sisi, yanayoenda kwenye mifuko ya hifadhi, yawe yanapelekwa kwa wakati. Tunaomba serikali itoe maelekezo maalum, kwa sababu pamoja na halmashauri zinaonekana kwamba za manispaa na majiji zina uwezo, bado wanachama kunakuwa na magepu kwenye hifadhi ya jamii hawapeleki, bado wanachama wakienda hospitali bima za afya zinakuwa hazijachangiwa, na hata sisi kama chama, kwa sababu na sisi mwanachama wetu tunatakiwa watuchangie, hatupati kwa wakati. Watu ombe waweze kuzingatia, wawe wanatoa kwa wakati, na baadaye tungefurahi sana kama chama swala la mshahara lote kwenye sekta ya serikali za mitaa ikashughulikiwa na hazina badala ya kuweka magepu haya ambayo tumeona sasa. Tunashukuru sana kwa wengi ambao kwenye walikuwa wanafanya kazi kwenye halmashauri ambazo zinategemea mazao whatever, wanakaa miezi mitatu wana mshahara. Sasa swala hilo limeisha, tunaishukuru sana serikali.